Jamaa, kama kawa ni RT ndani ya BMTV Kenya. Asante sana kwa kutazama mtu wangu, na siku ya leo niko na Rocket 97 mtu wangu. Inakuwaje?
Ah, ni fresh bro.
Life vipi? Nafikiri tuko na takriban mwaka mzima tangu tukutane. Hebu tuambie mziki umekubebaje kati ya huu mwaka?
Life fresh, yani nashukuru Mungu ya mahali imenifikisha sana.
Corona imekubeba vipi?
Ah, corona yani corona imeniboa sana, imeharibu, lakini mambo naweza sema kwa ajili ya Mungu tu, pole pole tunaendeleza. Kazi zangu zimeharibika, kupata show ni shida, yani mambo yamekuwa magumu sana.
Ya, lakini hebu tuambie ndani ya huu mwaka umefanya ngoma ngapi kufikia sasa?
Yeah. Amefanya ngoma tatu ya moja inaitwa Dawa, ingine inaitwa Sema, ingine inaitwa ya Taisha Ni Waze.
Yeah. So ngoma tatu umefanya kwa mwaka mmoja.
Ya ngoma tatu ya.
So ulizifanyia wapi hizi ngoma?
Hizi nilifanyia kule Mombasa kwa producer anaitwa Yekali.
Yekali.
Ya.
Ni studio gani hiyo?
Studio inaitwa Record B.
Record B.
Ya.
So hizi ni singles ama ni collab zote?
Kuna makolabo mbili na ngoma yangu moja nilifanya ya.
Collab ni gani?
Kolabo ni Dawa Nasema.
Ushatoa video?
Bado natarajia kutoa yeye mwezi na kamu. Ya.
Ya, na tangu utoe hizi ngoma hizi tatu mpaka sasa hivi umeona mafans wanazipokea vipi?
Wanazipokea vizuri sana. Yani sikuwa natarajia inaweza kuwa hivi. Kila kitu ni kuomba Mungu bro. Unajua bila hujatangulia kwa Mungu huwezi fika kwa kitu yoyote yani.
Ni kitu gani kilikufanya uhamie Mombasa?
Naweza sema hakuna msanii sasa mkubwa, si unajua wasanii wakubwa sasa sometime anakuanga na maringo, mwambie tuende kwa ile studio mahali nafanyia na akata sema mimi nataka niende kufanyia kule kwa studio kubwa. Sasa akaniendekeza kule Mombasa. Ya, ya ni yeye aliniendekeza.
So yeye ndio alikuelekeza Mombasa. Na ulipofika Mombasa walikupokeaje kama msanii mdogo?
Ya, walinipokea vizuri, unajua hadi maproducer wakubwa tena wanapenda wasanii wadogo. Sasa ya lazima upende mwenzako. Sasa useme hadi anaweza inukia hapa, kazi yake ikuwe nzuri hadi na studio yangu ijulikane sana.
Ya, ni kweli.
Ya sometime.
Hapo kama umesainiwa ama unajilipia ama ni uko vipi na hiyo studio?
Bado mimi sijasainiwa, lakini mimi nilikuwa nataka sasa nirudi sasa maskani kule mahali kwanza nilikuwa nafanyia kazi. Sasa huwezi jitoa, huwezi enda, huwezi toka mtaani kwenu uende mahali sio mtaani kwenu. Sasa nataka nirudi mahali sasa kule Malindi ya.
Urudi Malindi. Sasa hii baada ya hizi ngoma tatu, tutarajie huu mwaka kabla hujaisha mambo gani kutoka kwako?
Mi watarajie sasa nataka niwafanye vitu vikubwa, makolabo na kama mashow, yani vitu nzuri sana. Kutarajia kwangu kuna ngoma nataka kutoa inaitwa Nimetoka Mbali, kule mbali sana ya ngoma safi yani yo kuhusu life yangu ya.
Kwa hivyo ya
Mi kutoka kwangu sasa kuna video safi nataka kushuti hii mwezi na kamu. Sasa wafansi wangu watarajie kweli kweli, nawapea vitu safi ile mwezi na kamu, video safi na kamu naitwa Dawa, yani ngoma safi yani ya Dawa.
Dawa. Ya dawa, hebu tuelezee kuhusu hiyo ngoma ya Dawa.
Dawa.
Dawa inazungumzia nini?
Najua ya unajua kuna demu nilipenda kweli, kampenda tena zaidi. Sasa nikatamani kumwimbia ngoma, nikamwambia nitakuimbia ngoma kweli, nikamwambia nitakuimbia ngoma kwa ajili nakupenda sana ya. Nikaanza kuandikia ngoma sasa ya Dawa. Sasa hadi inamaanisha sasa hadi wasemi nini, mimi siwezi kamwacha kweli ya.
Kwa hivyo hiyo ndio dawa yako.
Ya.
Ya, naona mistari bro, ulitoa wapi mistari hiyo?
Unajua mimi ni Mrwandisi lakini mambo yangu fresh yani naweza sema hivyo kwa ajili ya Mungu, mistari inatoka kwenye akili yangu ya unajua kipaji sasa nilizaliwa nayo, yani siwezi kipepea yani ndo maana sasa.
Sawa. Na tukirudi hapo umesema umefanya collab na msanii.
Pengine tutarajie kolabo zingine siku za usoni hapa hapo ama hapo ndio umetosheka?
Kolabo zinakamu kama hadi kuna msanii South Africa tunafanya kazi. Tunataka yeah.
South Africa. Wow.
Yeah.
Hiyo ni hatua kubwa bro.
Yeah, unajua sasa hii mambo yanasonga songa, si ati kama zamani, yani sitaki kukua kama zamani yani.
Ya, nakuona, nakuona.
Yeah.
Kwa hivyo unafanya ngoma na msanii
Yeah. Kuna msanii wa Uganda anaitwa Lenzo.
Nelson
Yeah, hajajulikana sana lakini ako juu. Sasa kuna na msanii wa kule kwetu anaitwa Kidumu, Kidumu Kibido. Yeah, nadhani huku Kenya wanamfahamu kweli.
Kidumu. Ya, Kidumu anajulikana.
Yeah.
Ya.
Toka ni wa Burundi lakini language ni moja ya.
Kidumu. Au sio?
Yeah.
Ya. Na pengine kabla tumalizie interview yetu, ungependa kumwambia nini mfano wako?
Tarajie kitu safi na kamu ile mwezi sasa mi nataka sahi ni watolee vitu safi safi, yani watu wafurahi, si ati nataka kuwa kama zamani, yani nataka nibadilike, yani munisapoti kweli Rocket 97. Pia mi siwezi waangusha kweli ya, siwezi waangusha, nitawaletea vitu safi, yani mtafurahi ya.
Sio.
Ya, ya, asio like pamoja.
Na au sio? Lazima ufurahi. Ya, pamoja sana. Na pengine mtu akitaka kukutafuta katika social media anaweza kupata kama na.
Ya, hiyo wanaweza pata Rocket 97 kwa YouTube, Mdundo. Naweza nipata kama Rocket 97 kwa Facebook. Mahali popote yani unaweza nipata ya. Yani support ya, yani fresh fresh kabisa, nashukuru sana ya.
Asante sana kwa kuja mtu.
Ya.
Pamoja mtu wangu. Asante sana kwa kuja mtu wangu.
Pamoja fresh ya.
Kila la heri katika safari yako ya muziki.
Asante, nimeshukuru kweli.
Ya, mtu wangu umesikia mwenyewe Rocket 97 anakuja vibaya sana raundi hii. Usikose kufuatilia BMTV kila wakati na usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hizi mtu wangu zinapokujia. Pamoja.